Happy Sabbath. VBS 2026. Hiyo sasa nawapea marks ngapi? Hebu watoto tunyamaze. Tulisema the Bible history. The Bible history. VBS 2026. Haya. Naona huko nyuma tuko na Sabbath School, huku mbele tuko na main church. Main church mmefanya vizuri. Sabbath School kutoka hapo kwa hizo mlango kurudi nyuma. We can do better. VBS 2026. Hey, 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 hey. Kwani Sabbath School haina elders? Sabbath School haina elders. Tunasema VBS 2026. Hata ningetaka kuwapea matunda kidogo ni kama hamtapata. So, mimi nilikuwa nafanya snack station na on this week we learned a lot about our health. Na as we were learning about our health, pia tulikuwa sawa. Tulikuwa tuna relate the health that we were learning to the story of the whole week. Kama day one, I have several kids here. Kila mtu alikuwa anapitia station yetu, but tuko na representative who will tell us what we learned every day. Wanachukua dakika moja moja kwa sababu I think we don't have time. Alafu nitawaelezea kitu na wenye wataweza tuko na matunda hapa. Tutawaonyesha whatever we did this week and whatever we ate this week. Sawa sawa? Haya, day one. Day one.
Happy Sabbath.
Na unasema happy day.
Happy day. Day one with day one. Memory verse. Genesis 50 verse 20. It says, "You meant evil against me, but God meant it for good." Point learned. We must know how and when to peel off our sins. Message, it says, God forgive us always and help us to forgive others. Thank you.
Amen. Kuna mzazi hawezi shika hizo tatu. Kuna mzazi hawezi shika hizo tatu, si ndio? Aya, amesema we should learn when and how to peel out our sins. We learned about Joseph and Mary colors. So we had fruits which we tulikuwa tunazipata na ngozi. So we had to peel off our sins.